Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama umekubali huduma ya vijana wa Geita. Asante sana, tumekubali. Jamani, leo tena ni siku makini yenye mambo yetu makini, mipango makini, ratiba makini, kila kitu makini, mpaka wewe makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba hakutuleta kwa bahati mbaya, ametuleta kwa makusudio makini kabisa. Na fungu moja tu la kusoma na kushare pamoja nanyi, lakini kabla sijasoma fungu hilo, nimekumbuka story ya rafiki yangu mmoja hivi. Niwapashe au niache? Mnapenda msikio kama nipashe. Haya, huyu dogo yaani namleta kwenu maana amekuwa akinifurahisha siku zote kila nikikumbuka story yake. Hakuwa anaitwa mwingine isipokuwa alikuwa anaitwa jina la kusini huko, anaitwa Lusekelo. Huyu mtoto bwana alikuwa mtoto mtii, hujapata kuona. Ukimwambia simama anafanya, yaani nikisema hivyo kumbe nyinyi hamfai, kumbe kwa Lusekelo. Nikisema simama anafanyaje? Kaa chini. Nikuta mama mmoja anapambana na kibinti chake kidogo, kaa chini kinakataa, kaa chini kinakataa. Kaambia nitakutandika, akaenda kuchukua kiboko, kikakaa chini, kasema mama, nimekaa lakini moyoni nimesimama. Yaani umekaa kwa kuogopa kiboko, lakini moyoni anasema amesimama. Yaani wazazi wote duniani, niwape siri wanangu, wazazi wote duniani wanafurahishwa sana na mtoto mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule utii wa moyoni. Lusekelo ilikuwa hivyo hivyo. Mama yake alimpenda, baba yake akampenda. Sekelo alikuwa na kati ya umri wa miaka 10 mpaka 12, maana alikuwa kati ya darasa la 5 mpaka la 6. Na kwa sababu ya utii wake, baba yake alimpenda, mama yake akampenda. Baba akienda mjini akirudi anamletea zawadi, kitoi hiki, alikuwa na vitoi vya magari, alikuwa na vitoi vya vitreni, alikuwa na vitoi vingi anachezea hapo, maana wazazi wake wanampenda. Safari hii baba yake hivi na watu au niko peke yangu? Okay. Safari hii baba yake akamletea zawadi. Alimletea zawadi ya mpira wa miguu, gozi. Anadunda, anapiga danadana, piga unakuja hivi, piga unarudi, sawa? Ehe, anapiga ukutani, unakwenda unagonga, unarudi, anauweka kifuani, anaushusha chini. Safari hii akiwa peke yake, mama yake anaosha vyombo jikoni huko anamchungulia. Anamuona Lusekelo amefurahi, anapiga mpira ukutani unarudi, anacheza staili zote mpaka anauweka kwa hapa. Si unajua mpira unatulia kwa hapa. Safari hii Lusekelo akapiga mpira ukavuka kwenye ile geti lao kubwa, ukaanza kuwa unadunda dunda, unakwenda barabarani. Lusekelo akafungua geti haraka, maana mpira wake unaweza ukachukuliwa unapita njia. Na bahati mbaya, nimesemaje? Nje tu ya nyumba yao hapa kuna barabara linapitisha magari makubwa, maroli. Na sasa safari hii Lusekelo anakimbilia mpira wake, haangalii kulia wala kushoto, anakimbilia mpira. Mama yake alipopiga macho akaona Lusekelo anafungua geti, anakimbia barabarani, mpira wake unadunda dunda unaelekea barabarani. Lusekelo anakimbia. Mama akasema nina jambo moja tu. Akaita kutokea dirishani jikoni, Lusekelo!
Simama! Maskini wa Mungu, Lusekelo alikuwa haangalii kulia wala haangalii kushoto, anaangalia nini? Mpira wake. Kumbe bwana, kushoto kwake linakuja lori limechochea mbio, linakuja buu. Lusekelo yeye haoni, anaona nini? Afikiri vema stori kuimaliza siku ya Sabato. Unataka ujue kilichotokea kwa Lusekelo? Mbona Lusekelo mtoto mtii alisikiza sauti ya mama yake akafunga breki kali, mpira ukavuka barabara upande wa pili, lori likapita. Lusekelo alikuwa salama. Swali kwa wasikilizaji wangu, nimekuwa nikiuliza mara nyingi, kama Lusekelo asingalisikia sauti ya mama yake, nini kingalitokea? Nyosha mkono. Nini? Si unanyosha mkono, nimesema na kuchagua. Nani? Nani yuko tayari kujibu? Hamna. Ndio. Hamna anayejibu. Angegongwa na gari. Very good. Mwingine? Nilikuwa Kakamega kwenye makambi, nikawasimulia darasa, wana watoto wanatengwa peke yao, nikaenda kuwasimulia huko. Vile vitoto viko sharp, kimoja kanyosha mkono namna hii, kikajibu kikasema, mchungaji, bila shaka Lusekelo angekuwa chapati. Unajua nilikuwa so interesting kuweza kujua kwa nini ametoa jibu hilo. Huyu dogo amesema, si unasema mchungaji lori, najua lori lina matairi mengi. Lusekelo angegongwa akaanguka mbele, halafu lori lingefanyaje? Kama sio chapati nini mchungaji? Nikajua ni kweli, Lusekelo angekuwa chapati. Ndio maana Biblia inasema kweli, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Ni kweli, wazazi wetu wameona mengi, wamepitia mengi. Akikwambia usi, anamaanisha. Wewe hujaona. Lusekelo kwa mfano hajaona kule kulia kama kuna lori linakuja, ni mama yake ameona. Wazazi wameona mengi. Wakikushauri ukasikia, wewe bila shaka ahadi ya ile amri iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema tutakuwa wasikivu? Bwana awabariki sana. Mwisho wa ibada, naamini mchungaji Elias atakuwepo karibu, atawaombea mabinti na wavulana wanaotaka kusikiliza sauti ya Mungu, na Mungu atawafanyia kituko, atawapatia maisha marefu na uzee mwema wenye mafanikio, sio uzee wa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki sana. Fungu moja nawaletea mchana wa leo, Marko 16 mstari wa 7. Marafiki zetu wamesoma kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, na mimi nisome niweke mambo machache hapa, halafu twende kwa mapumziko ya mchana. Kwa mujibu wa saa yangu hapa inasema saa hizi ni saa 4:30. Kwa ikifika saa 6 kamili nitawaacheni. Marko 16. Niliwaambia mapema saa inayotumika ni ya kwangu huku mezani, sio ya kwako. Marko 16, if you are there say amen. Okay. 16 mstari wa 7. Kiswahili kizuri cha Mvita kutokea kule visiwa vya Zanzibari na Pemba kinasema hivi: Lakini enendeni zenu, kuna koma hakuna? Wale wa Kiswahili ipo. Kwa hiyo lakini enendeni zenu koma, sawa, mkawaambie wanafunzi wake, kuna koma nyingine, right, na Petro koma, ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, nusu mkato, huko mtamuona kama alivyowaambia. Mwisho wa kunukuu. Na hilo ndilo neno la Bwana. Haleluya. Maandiko hayajawahi kuandikwa kwa kukosewa. Wanadamu hukosea kosea. Hapa ni wale wanawake watatu, yani Mariamu yule wa pili na Magdalena, wamekwenda kaburini wakakuta Yesu ameshafufuka, lakini wakamkuta malaika ndio anawaambia maneno haya ya kwamba malaika ameachiwa ujumbe na Yesu ya kwamba enendeni mkawaambie wanafunzi wake koma na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko mtakapomuona kama alivyowaahidia au alivyowaambia. Swali langu limebakia hapa, tukimaliza kuchambua hapa yatosha mchana wa leo. Okay? Hoja yangu ni hii. Ujumbe umesema enendeni mkawaambie wanafunzi. Sawa? Sawa? Sawa. Halafu na Petro. Swali. Petro sio mwanafunzi. Ingetosha fungu hili liandike enendeni mkawaambie wanafunzi wake, wangelijielewa mbona imetajwa na Petro. Hii maneno mzee Kilinda inanipa shida kidogo. Siku moja nilipokuwa nachunga mkoa wa Lindi na viunga vyake, tulikuwa tunasafiri mimi na wenzangu kuelekea Mtwara. Sasa tukafika katikati, kuna kamji kamoja kanaitwa Mnazi Mmoja. Kenyewe pana njia panda, unaendelea kwenda Mtwara au unakwenda Masasi. Wale waliofika huko, nafikiri mzee Kilinda unanipata vizuri, wengine mtajua baadaye pale ramani za nchi hii zitakapokaa kichwani. Leo usipate shida, una muda wa kutembea nchi nzima, mikoa yote, bora tu uwe mwanafunzi mwenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Mikoa hii ni kitu kidogo sana, unazunguka yote unaimaliza. Right. Sasa tupo pale Mnazi Mmoja, tuko kwa Land Cruiser. Afisa usalama barabarani akanyosha mkono kumsimamisha driver wetu, na driver wetu hakuwa na ubishi wowote, akapaki pembeni amsikilize afisa usalama wa barabarani anasemaje. Ndipo afisa huyu swali lake la kwanza nilishangaa, anamuuliza driver, una abiria wangapi? Sasa driver yeye hakuwa na wasiwasi, akajibu tu na watu 6 humu ndani na makonde mmoja. Hujaelewa? Watu wangapi? 6 na nani? Sasa yule afisa usalama barabarani akamaliza shughuli zake, akamruhusu driver endelee na safari. Driver alipopiga gia ya kwanza anakwenda ya pili, ndipo yule makonde akalipuka kwenye siti ya nyuma. Driver, umemwambiaje askari? Umesema una watu 6 na makonde mmoja, una maana mimi makonde sio mtu? Tukatulia pale kimya kabisa, gari lote liko kimya. Ikabidi driver ombe msamaha. Samahani mheshimiwa kama nimekosea, lakini nilikuwa nakimjibu tu mheshimiwa yule kwamba tuko, kwa hiyo ningesema tuko watu 7, samahani nimekosea. Lakini wazo hilo hilo linakuja hapa.
Malaika specifically anakuja anawaambia wanawake, enendeni mkawaambie wanafunzi na Petro. Swali, Petro sio mwanafunzi wa Yesu? Hivi nawasumbua sana vichwa. Na hapa kuna mada so interesting. Hii mada inakuja na kuvutia tuweze kumjifunza dakika chache tu Petro kwa mafungu machache. Nilifanya utafiti nikakutana na mafungu 33 kwenye Biblia yanayomzungumzia Petro, na nilikuwa so interesting kutambua na kuweza kufahamu hivi ni kwa nini Yesu anaandika hiki. Sababu ilikuwa hii. Unapenda kuifahamu? Swali, Petro ni nani? Majibu, Petro ni jamaa mmoja hivi ambaye alianza kuwa Mkristo kabla hajawa Mkristo. Nimesemaje? Yaani kuna wanadamu ambao anakuwa Mkristo kabla hajawa Mkristo. Yaani anawaonyesha wengine nje ya kwamba yeye ni Mkristo lakini ni mpagani. Huyu Petro kabla hajawa Mkristo yuko kwenye uvuvi kule, lakini alishakuwa Mkristo. Maana inasemeka yeye ndiye aliyetoa boti yake, mali yake, ili Yesu ahubirie watu kule pwani. Akauliza nikuwekee wapi? Maana Yesu alipouliza, jamani, mnaweza mkanipatia chombo nikasimama mahali fulani nihubiri? Inasemekana Petro peke yake alikuwa tayari kutoa chombo chake kitumike. Kwa hiyo alianza kuwa Mkristo kabla hajaitwa kuwa Mkristo. Punga mkono kama mmenipata. Haleluya. Tunapaswa kuwa Wakristo kabla hatujawa Wakristo. Wale marafiki zetu wanaokwenda kubatizwa, ni vema ukabatizwa kwanza kwa uweza wa Roho Mtakatifu kabla hujabatizwa kututangazia sisi machoni. Kimsingi ubatizo ni tendo ambalo mtu analitenda kwa nje akithibitisha kile ambacho Yesu ameshatenda tayari moyoni. Haleluya. Petro amekuwa ajabu. Kwa nini Petro? Sio kama unaniona niliposimama. Kama unioni fanya mpango unione, maana naenda kuchora kitu hewani, halafu kila mmoja ajibu nimechora nini. Nimmalizie Petro twende kwa lunch. Mnaniona? Kuna mmoja anioni? Wote mnaniona? Kwa hiyo wote mtajibu nimechora nini. Sawa? Naanza kuchora. Mnaniona kweli? Nichore. Ukishindwa bakola. Nichore. Naanza. Nichore kweli? Very good. Naanza. Naanza. Nianze. Jamani tusitaniane jamani, naanza jamani. Yaani kweli nichore kweli? Aya. Nimechora. Nimechora. Nimechora nini? Ndo tatizo mlilokutana nalo. No, thank you. No. Yes! Who told that? Nani amejibu mawimbi? Zawadi, nani amejibu? Ha, mbona mmekuwa wengi? Yaani nimechora exactly. Yaani ningepata mmoja aliyejibu. Sasa alijibu mmoja, sasa wengi. Nipate huyo mmoja nimpe zawadi yangu jamani. Naam? Nini? Yaani kwaya imejibu yote? Niacheni fujo. Nini? Mkwaya amejibu. Yuko wapi? Mkwaya yuko wapi? Very good my daughter. Nenda kachukue kitabu kwa mwinjilisi pale kinaitwa nini kile? Kinaitwa nini?
Naam? No, you'll come and see me after the worship. We'll go straight to the table. And I'll make sure that you get the correct gift from the pastor. Hallelujah. Kwa hiyo ndo anaita mkwaya huyo. Sio kwaya. Mkwaya. Very good my daughter. Mzee Kilinda ataongozana na mimi tukienda kumkabidhi zawadi. Kamera zikitaka kufuata zitatufuata. Sawa. Bwana. Correct. Nimesema, nimechora, is not barabara, is not milima, is not whatever you mentioned, but I've drawn something so-called waves. Always they are going up and down. Maisha ya Petro yamethibitika ya kwamba amekuwa, unajua Petro amekuwa na maisha ya sampuli hizi ngapi? Yaani tatizo lenu hamjibu. Yawezekana kuna the other gift you don't know real. Oho. Haya. Petro amekuwa na maisha ya aina ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza ni hii ambayo Yesu anatamka na kutangaza, nendeni mkawaambie wanafunzi, maana Petro inaonekana is something very special, special creature, yani kwamba lazima atajwe. Petro akitoa boti, maisha yake ya kiroho yalikuwa wapi? Juu. Petro, Yesu anauliza hivi, hivi watu wananinena ya kwamba mimi ni nani? Watu wakajibu Yohana nabii. Lakini akauliza tena swala pili, je, ninyi mwaninena ya kuwa mimi ni nani? Wanafunzi wote wakagwaya. Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Yesu akasema, hii sio damu na nyama, bila shaka ni Roho wangu aliyepo ndani yako. Haleluya. Petro alikuwa wapi pale kiroho? Juu, chini? Juu. Alikuwa juu. Kumtambua Yesu kwa jina lake alikuwa juu. Amejibu Nkwaya au mwingine? Angejibu Nkwaya kwamba yuko chini, angekosea, ningefuta zawadi. Hajajibu yeye. Very good. Right. Sasa siku moja walimpoteza sijui Yesu wapi. Mara wako kwenye boti wakamwona mtu anakuja juu ya maji. Ndipo Petro akamuuliza, ikiwa ndiwe Kristo, ruhusu nitembee na mimi kama wewe. Yesu akasema njoo. Kwa kweli ilitaka imani. Kweli ama uongo? Naam. Jamaa bila kufumba macho akashuka tap, kaanza kutembea. Swali, alikuwa anatembea juu ya nini? Wanangu, sikilizeni, maji alikuwa yaoni, sangetembea tangia mapema mpaka aombe ruhusa kwa Yesu. Kwa hivyo alivyoomba ruhusa, alikuwa anatembea juu ya nini? Zawadi ya pili imepotea. Anyway, you are trying, but what I'm saying is, Petro hakutembea juu ya maji, alitembea juu ya neno la Yesu Kristo. Neno la Yesu linaumba. Unajua tuliumbwa kupitia kwa viumbe vyote viliumbwa kupitia kwa neno, kweli ama uongo? Na iwe hiki kikawa, na iwe hiki kikawa, na iwe hiki kikawa. Kwa neno lake Petro akatembea juu yake. Na alipoona shaka, Biblia inasema Ukiwa na imani, ukiona shaka tu, mambo yameharibika. Alipoona shaka, Biblia inasema, lakini fafanuzi ya vitabu vingine vinavyofafanua maandiko vinasema alipoanza kudharau wengine, kujiona yeye yuko juu kuliko wengine, waliobakia kwenye boti wote mabwege na makapuku, ndipo alipoanza kufanya nini? Kuzama. Kiburi kinazamisha wengi maisha ya kiroho, kuwaona wengine hawafai eti kwa sababu samani waimbaji. Kwani sauti ya kwanza wote wanaimba solo? Huwa anachaguliwa mmoja. Sasa akichaguliwa asijitia na mabega yamepanda juu kwamba yeye anaweza kuliko wote. Hicho ni kiburi kilichomwangusha Ibilisi toka juu na akapotea chini, akatupoteza na sisi. Bahati nzuri sisi tuna uzima wa milele kupitia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ameshafungiwa milango kabisa. Kiburi akaanza kuzama. Hali ya kiroho ya Petro ilikuwaje alipokuwa anatembea juu ya neno akiwa na imani kamilifu? Hali ya kiroho ilikuwa wapi? Juu. Alipopanda kiburi akaanza kuzama. Na Biblia inafundisha ombi lisilokuwa na mashaka wala masharti ni ombi la msamaha. Petro pale pale akajua nimepata mashaka, nimewahesabu wengine kuwa sio kitu kuliko mimi. Akapiga kelele saa ile kwa Yesu, Yesu niokoe. Yesu akanyosha mkono akamshika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine Petro anatembea na Yesu kuelekea Yerusalemu. Ndipo Yesu akatangaza ya kwamba ndiyo tunakwenda Yerusalemu, lakini watanikamata, watanitesa, wataniua na siku ya tatu nitafufuka. Petro akasema halitakupata hilo. Yesu akasikika akisema ondoka nyuma yangu shetani. Nani shetani pale? Nani shetani pale? Ni shetani mwenyewe, sio Petro. That is correct. Yaani ukifanya shida ya jambo la kiroho, unapokuja kuonwa ili urudi kwenye mstari, hawang'ang'ani na wewe, hawang'ang'ani na shetani, wanang'ang'ana na wewe. Shetani atoke, ndiye aliyekutoa kwenye barabara. Wengine badala ya kuwasikiliza marafiki zao ambao wanawarudisha kwenye barabara, wanaanza kuwa na chuki. Ndiyo, Petro pale alitumika na shetani kuzuia mpango wa Yesu kufa msalabani na kumtisha, lakini mpango wa Yesu ni kuendelea kuwa na Petro, lakini sio kuwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwenye mazoezi ya kwaya, mwalimu akwambie ondoka shetani, utaendelea na zoezi? Naam. Inategemeana umeelewa mwalimu anakemea nini. Petro namfurahia sana. Ndiyo alishuka chini kama hali yake ya kiroho, maana Ibilisi ndio anatumia watu kufanya uovu, na sasa Ibilisi amemtumia kumkatisha tamaa, na Yesu alipokemea Petro akaelewa, Petro akaendelea kuwa na Yesu, shetani alikemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku zote marafiki zako wakikuonya, enenda nao, usiendelee kuweka vita nao, maana utamwendekeza shetani katika maisha yako. Petro ndiye ambaye Yesu anatangaza, anasema mchunga atapigwa na kuuawa, kondoo watatawanyika kama hawana mchunga mabondeni. Petro akamuuliza Yesu, ishia hapo hapo kueleza mafumbo, unataka kusemaje hapo kwa mfano? Yesu akasema nitakwenda nitakamatwa na ninyi mtanikimbia. Petro akasema nitake radhi. Naam. Petro anamwambia Yesu, nitake radhi tafadhali. Wengine wote watakukimbia ila mimi ikibidi kufa, malizia, nife, lakini sitakuacha. Roho ya unabii inakaza vizuri sana statement hiyo ya kwamba Petro alikuwa sincerely Anasema kweli kabisa kutoka moyoni ya kwamba ikibidi kufa na afe, lakini hatamkana wala hatamwacha Yesu. Ndipo Roho Nabii tena ikakaza ikaelezea mbeleni ya kwamba mbona sasa baadaye alimkana kweli, ilikuwaje? Tatizo lake Petro halikuwa kwenye kuamini na kumkubali Kristo. Tatizo lake ni kuelewa aina ya vita ambavyo Yesu anavitangaza. Vita ambavyo Yesu amekuja kupambana navyo sio vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. Petro, he perceived, alielewa ya kwamba vita anavyoenda kupambana ni vya kimwili. Kwa hivyo alichokifanya kuanzia siku hiyo, Petro akipewa pocket money kama posho, kama wanafunzi wengine wote wanavyopewa posho, yeye posho yake aliitumia kwa mambo haya. Hivi na watu kweli au nimebakia peke yangu? Alitumia kwa mambo ngapi? Mawili. Cha kwanza, Petro alienda kujiandikisha tauni mjini, alikuwa anamtoroka Yesu, kwenye kampuni moja hivi inafundisha watu kupiga kung fu na kutumia mapanga. Kwa hivyo akitembea na Yesu, saa ya kwenda tuition anakimbia anaenda. Kwa hivyo zoezi lile lilikuwa gumu ajabu, anarushwa kichula, anabingilika, anafanya hivi, akirudi amechoka. Na sasa Yesu anaambia mkeshe pamoja nami ngaa saa moja. Ukitoka kwenye mazoezi ya kung fu una ubavu. Ngojeni niwaambie, Wakristo wengi tunatafunwa na hiyo perception. Tunahangaika na kupambana na maisha haya au kufukuzana na shilingi. Tukirudi jioni tumechoka. Habari ya kujifunza uzima wa milele hakuna tena. Lesoni ikisomwa kusinzia namba moja ni mzee nani? Mzee unasinzia, tuko pamoja. Shida kubwa hiyo. Shida Ibilisi hakuitunga tu kwa wanafunzi wa Yesu, ameitunga hata leo. Vita tunavyopambana ni vya kimwili mno, tumesahau kujiandaa kupambana vita vya kiroho. Ndugu na dada, naomba niwaambie, tusipo balance vita hivi, vita vya kimwili, maana maisha yapo, lazima yaendelee, lazima tuhangaike na kuchacharika kufukuza shilingi, lakini tusipo balance na hali ya kiroho tutapotea. Kwa hivyo Petro akapambana, akapambana, kisha pocket money akaitumia kwa jambo la pili. Alipokuwa na graduate akalipia mapanga mawili, moja jingine. Ndipo akamwambia Yesu, sasa niko gado, tuone hao watakao kugusa watapata joto ya jiwe ambayo hawajapata kuiona maishani. Ndipo Petro kuomba haombi, umenielewa? Yesu akienda kuomba akirudi wamelala, anawaamsha, je, hamkukesha nami hata saa moja? Kesheni, maana mwili ni roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Ngoja nikwambie, ukiambiwa roho iradhi, mwili ni dhaifu, nisikilize kwa makini. Ndio utakula chakula bora, ndio utafanya mazoezi, ndio utafanya shughuli za kiafya na nini, mwili utakuwa physical fit. Naomba nikutangazie, yapo mazoezi ya kiroho. Soma maandiko, pata muda wa kutosha kuomba, pata kusoma Biblia, pata kusoma kesha, pata kusoma lesson kwa utaratibu na kupata kitu cha kukusaidia, sio kuchangia siku ya Sabato, maana wengine husoma ili wachangie. Lazima ubalansi. Petro hakubalansi, maskini wa Mungu. Kwa uaminifu mkubwa akajiandaa kupigana vita vya kiroho kimwili, na bila shaka alifeili. Na saa ya mwisho Yesu anaenda kuamsha, sasa amkeni, maana yule Yule mshtaki wetu yuko hapa, amekuja kunikamata. Inukeni sasa mshuhudie nilichowaambia. Wanainuka kupiga macho hivi, wakakuta askari mienge yao iko juu. Petro akajipanga akapasha. Akasema yeye ni Yesu, alikuwa hajui ataona vile nitakavyoshughulika. Ndipo Petro akakaa kimkakati. Askari wa kwanza kwenda kumshika Yesu akaanza kutembea kuja. Petro kakaa vizuri mithili ya kusamasoti na akalenga kutoa kichwa kutoka kwenye kiwiliwili cha yule askari. Ndio ulikuwa mpango wa Petro. Halafu amgeukie Yesu amwambie ndio, waambie next. Petro aliruka samasoti moja, yule askari kufumbua na kufumba, akakuta panga zimemzingira. Sasa kwa sababu naye amesomea, naye akasamasoti, pamoja na kusamasoti sikio likaenda. Petro akaretrieve. Kawaida ile una retrieve uanze upya. Ana retrieve kutoka kwenye beto aanze upya. Akamshangaa Yesu ameokota lile sikio, amemrudishia jamaa na amepona. Petro akamwangalia Yesu. Sasa yani hujui shughuli yangu? Ndipo Yesu anamwambia Petro, ingekuwa vita vya kimwili, si ningeagiza majeshi kutoka mbinguni yangekuja kumaliza hapa. Petro, vita nilivyokuambia sio vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. Kwa sentensi hiyo, matayarisho yote ya Petro yalikuwa sufuri, maana si matayarisho ya vita halisi. Ndugu na dada, sielewi kama mnanipata vizuri. Sielewi kama matayarisho unayopigana sasa ya vita vya kiroho. Maana sasa hivi nimepigiwa simu na kuelekezwa vitu kadhaa. Kuna 666 inaambatana na hii chanjo. Nikamwambia hivyo ni vitu viwili vingapi? Viwili tofauti. Mambo ya kiroho, vita vya kiroho viko pale pale. Tuendelee kuomba, tuendelee kumsihi Mungu. Vita vya kimwili vitabakia kuwa vita vya kimwili. Haleluya. Tuache vitu hivi viwili vibakie kupiganwa kwa namna inayostahili. Ngoja nikwambie, Petro sasa alipoona vita vyake alivyojiandaa havistahili, wala vita vyake alivyovipiga vimeonekana si sahihi mbele za mbingu, akafanya maamuzi namba 2. Unatamani kuyafahamu? Naam? Naam, namaliza. Mwambie jirani yako mchungaji anamaliza sasa. Ila mwambie inategemeana ushirikiano wetu na yeye. Yaani ukiona naendelea kidogo ujue ushirikiano wako ni mdogo. Namaliza ikiwa tuko sawa. Angalia, mwangalie jirani yako kama amelala na ambaye anakuchelewesha. Wewe unatuchelewesha kwa lunch wewe. Mwambie kabisa, maana atakuchelewesheni kweli. Atawachelewesheni kweli. Haya. Nimeishia wapi pale? Petro alipogundua kumbe amefanya maandalizi makubwa ya vita vya kimwili, kumbe vita vya Yesu ni vita vya kiroho. Akafanya jambo moja gumu ambalo watakatifu wengi wanafanya. Alifanyaje? Aliamua kumfuata Yesu kwa mbali. Yesu yuko kule, yeye yuko hapa. Hakutaka kujidhihirisha kwamba yeye na Yesu ni kitu kimoja. Ndiyo maana walipokuwa kwenye behewa lile, Yesu anateswa, anapigwa mijeledi, amevishwa taji ya miiba, anateswa kweli. Wanafunzi wengine wote walikimbia wakamwacha, lakini yeye akawa anamfuata kwa mbali. Unaniona mahali niliposimama? Unaniona? Hebu niangalie vizuri, niangalie vizuri niliposimama. Unaniona niliposimama? Unaniona hapa? Petro alitulia mahali kama hapa, macho yake na Yesu yakakutana. Nifuatilie vizuri. Kwa hivyo Yesu alipoinama pale, wanapoendelea kumchapa viboko, anajua Petro yuko wapi. Yuko wapi Petro? Naam.
Yuko hapa. Na alipotulia akajichanganya kwenye mazungumzo, ndipo wanawake fulani wakamwambia, wewe u mmoja wao. Akasema, mimi simjui mtu huyu. Alihama au alibakia pale pale? Alihama, akaja akatulia hapa, akatulia hapa. Alipotulia tena akajichanganya na watu, stori zikaendelea. Yesu anaendelea kucharazwa mijeledi pale, Yesu anaendelea kuteswa, Yesu anaendelea mtu, akina mama tena wakaja, wewe hata kuongea kwako kunafanana na yule mtu. Akasema, nimewaambia simjui mtu huyu. Alihama, alibaki hapo hapo? Alihama akahamia wapi? Alipotulia, nifuatilie vizuri. Mara ya kwanza alikuwa wapi? Mara ya pili, mara ya tatu. Mbona hata kuongea kwako kunafanana na yule mtu? Nimewaambia hivi, simjui mtu huyu. Mara ya ngapi? Ya tatu. Na Yesu alimwambia, utakapo, kabla jogoo hajafanya nini? Hajawika, hajaweka vovote vile, kabla jogoo hajawika utakuwa umenikana mara ngapi? Mara tatu. Naomba unisikilize, nifuatilie, usikapotea. Alipomkana mara tatu hapa, naam, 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 hapa alipomkana mara ya tatu akiwa hapa, Yesu akainua macho yake. Mtihani mwingine. Yesu alipoinua macho yake, alitazama kule au alitazama hapa? Naam, naam, hauna uhakika sana. Naam. Maana kwa mara ya mwisho macho ya Petro na ya Yesu yalikutana akiinama na kutana, hajainuka tena, amechalazwa, anageuzwa huku na huku. Unajua ule mjeledi wa Yesu ulikuwa sio wa kawaida wa kupepesa macho sana, ulikuwa mjeledi wa ngozi ya wanyama fulani ambayo ni ngumu katika. Mwishoni kule kuna vyuma viwili vimekaa namna hii, na wale askari walikuwa wanachapa halafu wanavuta, wakivuta vile vyuma vinararua. Ndio maana Isaya anasema aliraruliwa kwa makosa yetu. Hakuinuka akipokuwa ameinama pale. Alipomkana mara ya tatu na jogoo akawika, sio akawika, sio akafanyaje. Yesu aliinua macho pale kuja straight hapa na sio kule. Mchungaji unasemaje? Nasema hivi, macho ya Yesu yalipoinuka baada ya jogoo kuweka na huyu mheshimiwa kumkana mara tatu, hayakugongana na Petro huku, yaligongana na Petro wapi? Naomba nikupe tangazo rahisi la kiroho. Yesu anavijua vita vyako. Nasema Yesu anavijua vita vyako. Kila hatua ya vita ulivyo navyo vya kiroho, Yesu anaona na anavijua na anavijua. Ndio maana alifuatilia vita vya Petro kuanzia hapa kuja hapa mpaka kule, ikaonyesha Petro ameshindwa vibaya, amemkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Macho ya Yesu na ya Petro yalipogongana, Petro akajua dhambi yake, akakimbia, kaenda katika chumba fulani, akalia, akalia. Lakini Petro hakuwa na uzoefu wetu sisi tunaoungama kwa Yesu bila kumuona. Yeye alikuwa na uzoefu wa kuongea na Yesu hivi moja kwa moja. Kwa hivyo alipoungama sirini, Yesu amepokea maungamo yake, lakini yeye binafsi au binafsi Alikuwa bado hajaona kama amekubalika na msamaha wa Yesu. Kwa hivyo akajitangazia kuanzia pale ya kwamba yeye sio mwanafunzi wa Yesu tena. Na kwamba kama ingebakia statement ya malaika kuwaambia wale wanawake, enendeni mkawaambie wanafunzi wake watakutana na Yesu kule alikokubaliana nao, bila Petro kutajwa, Petro angesema unaona, ni wanafunzi wake, mimi simo. Yesu akijua vita alivyokuwa navyo Petro, akijua namna ambavyo Petro ameungama, akataja ya kwamba enendeni mkawaambie wanafunzi. Fungu alikuishia hapo, likasema na Petro. Haleluya! Ninampenda Yesu, punga mkono. Ninampenda Yesu mwenye kusamehe. Yaani anasamehe halafu ahesabu tena. Alishamsamehe Petro maskini wa Mungu. Ndiyo maana roho ya nabii inakaza, inasema Yesu alimtaja particularly Petro ya kwamba na Petro, maana alipokea ungamo lake la dhati, na Mungu wetu yupo tayari kupokea maungamo yetu. Haleluya! Ukiona mtu anakukumbusha dhambi yako ya zamani, mwambie ondoka mbele yangu shetani. Yesu ameshanisamehe. Yesu ameshanisamehe. Na hasa unapojitoa unasema, Yesu, mimi nimekuwa huku, nimekuwa kule, nimetumikia miungu, nimetumwa huku, nimetumwa kule, sasa natamani nianze upya na wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi. Yesu anatangaza ya kwamba amekusamehe na hata kuhesabia dhambi yako tena. Wale wanawake walipotoka kaburini wakaja kwenye chumba cha juu, wanafunzi wote wako pale na Petro akiwemo. Ndipo wanasema, jamani, tumekwenda kaburini. Ndio, tumekwenda kaburini, Yesu amefufuka. Unasemaje? Amefufuka. Tukakutana na malaika. Malaika akakaza akasema, akasemaje? Enendeni mkawaambie wanafunzi, koma, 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 na Petro. Haleluya! Ndipo Petro karuka, na mimi niliyemkana Yesu mara tatu, ndio yani mimi niliandaa zile kumfu, nimesamehewa, ndio. Petro aliondoka mbio kwenda kaburini, potelea mbali, wamsingizie kwamba ameiba, maana walikuwa wamejifungia kule chumba cha juu wakiogopa hofu ya Wayahudi ya kwamba watasingiziwa kwamba ameiba mwili wa Yesu. Kwa hiyo walikuwa na hofu, hofu ikatoweka, hakuwa na mashaka tena ya kuuawa. Akakimbia akaenda kaburini, akakuta kweli Yesu amefufuka. Kuanzia siku hiyo, unakumbuka mchoro wangu wa zamani? Naam, nilichoraje? Mawimbi. Mara Petro anaonekana na mtu wa kiroho, mara anaporomoka, mara ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo. Lakini naomba nitangaze, ikiwa leo tutakubali namna Yesu anavyojua majina yetu na kututaja moja kwa moja, yeye ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitaja jina letu tunatambua maisha yetu ya zamani, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Petro ndiye anayesifika. Nikupe mambo machache maana tunatakiwa kwenda lunch. Jambo la kwanza, Petro ndiye aliyetangaza siku ile ya Pentekoste kwamba hawajalewa hawa, ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Mambo yakaenda vizuri. Petro anamwambia Hanania na Safira, hukumdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. Pale pale wakafa. Petro anapita kwenye mlango wa uzuri, anamkuta kiwete pale tangia amezaliwa, anasema tutazame sisi, kwa jina la Yesu tembea. Akatembea. Petro akafanya vituko vingi. Haleluya. Siku ya kufa kwake Petro, Wauaji wakaja wakasema, Petro, wewe ni rafiki sana wa Yesu. Tumejua hilo zamani na hata leo. Kwa sababu zamu yako ya kufa, wanafunzi wa Yesu wamekufa vifo tofauti tofauti, wengine wamekatwa mapanga, wengine namna hii na namna ile, lakini zamu ya Petro ilikuwa afe kama rafiki yake Yesu alivyokufa pale msalabani. Tunakutundika msalabani. Akasema, no, swala la kufa mimi sio tatizo, ninaomba mnitundike miguu juu, kichwa wapi? Chini. Ndivyo walivyomfanya, na alikufa bila mashaka yoyote. Na roho ya nabii inakaza, maisha ya Petro ya pili yalikuwa ya kiumbe kipya, tofauti na maisha ya kwanza ya kibinadamu. Mimi ningetamani Yesu anisaidie kwa kambi hili niishi sehemu ya pili ya maisha ya Petro, ya maisha ya Petro, ya maisha ya Petro. Ndiyo nitakuwa mdhaifu, lakini sitaacha kuushika mkono wa Yesu. Yesu nikipiga kelele ataniokoa. Yesu nikipiga kelele, ninatamani niushikilie mkono wake. Na Bwana atubariki sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie na mimi pia? Bwana awabariki sana. Mchungaji Nyangusu hajarudi. Mzee Kilinda, zamu yako. Ubariki watakatifu wa Bwana. Makundi ni mawili. Wale wenye ajenda ya ushindi wa dhambi na Yesu wasaidie kuishi maisha mapya, watatembea na kusimama hapo chini. Lakini wale wanaotamani kubatizwa waanze upya na jina lao libakie mbele za kinywa cha Yesu, ya kwamba enendeni mkawaambie watu wa kanisa la Emek au mtaa wa Bukombe, lakini fulani namtaja kwa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatajwe kama Petro alivyotajwa. Chagua mahali utakaposimama pale kwa ajenda yako na Yesu. Vijana wetu wa form 2 na form 4, mchungaji, bado tunawaombea. Na tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya siku ya Sabato tukiachana. Hata sasa tunawaombea. Hawa hawataacha kuja. Lakini marafiki wengine wote wanaotamani kuanza upya maisha yao ya kiroho kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu hapo chini. Lakini wale wanaosema si ubatizo wa Roho Mtakatifu tu, na ubatizo wa maji mengi, maana tumeulizwa kuanza upya na Yesu, majina yetu yakabakie katika kitabu cha uzima, watakuja kusimama hapa, maana mchungaji anakwenda kuomba. Ikiwa ni kusudio lako, simama tunapokwenda kuomba. Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei. Wanaokwenda kubatizwa, simameni tu kidogo, waimbaji, mtapata nafasi ya kuimba, msiofu. Wale wanaokwenda kubatizwa, wanaokwenda kubatizwa, pandeni, pandeni tu hapo. Asante sana, Bwana wabariki. Wale wanaokwenda kubatizwa, pandeni hapa juu, mchungaji anakwenda kuomba kwa ajili yenu. Wale wenye ajenda na Yesu Kristo wataishia hapo. Asante sana binti zangu mliposimama hapo, ni mahali sahihi. Ikiwa unatamani kubatizwa, panda hapa juu. Ikiwa unatamani kubatizwa, panda hapa juu pamoja na sisi. Mioyo michafu alilipa bei, na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa Dhambi ilitiawa ali. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitiawa ali. Chorus, chorus, chorus. Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitiawa ali. Laiti kungekuwa na fursa kama hii tena ambayo hatuijui, tungefurahi kubakia huko mlipo. Lakini kwa sababu fursa hii haijulikani nyingine itapatikana wakati gani na lini, mimi ningekuwa ni ninyi, ningechagua kuwepo kwenye kundi hili, kundi la watu waliochagua kumkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao binafsi. Yeye amekiri na Bwana atamkumbukia. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Kila ulichochagua ni sahihi mbele za Bwana. Lakini ikiwa una upendeleo, taka upendeleo kutoka kwa Bwana, kwa nini usisogee karibu wakati mchungaji anaomba? Kwa nini usisogee karibu wakati mchungaji anaomba? Ikiwa unatamani Kristo afanye kitu fulani katika maisha, haijulikani leo au lini, lakini Bwana atafanya kituko kwa ajili yako. Kila mmoja na ajenda yake. Acha ajenda ya uzima milele, ajenda za kawaida ni zetu sisi kudai. Bwana awabariki sana mnapochagua kufanya hilo. Mchungaji, karibu.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, tumeendelea kubarikiwa sana na kielelezo cha Petro pamoja na wanafunzi wengine. Maisha ya Petro yamekuwa kielelezo kikubwa namna alivyoishi katika maisha ya mawimbi mawimbi, lakini Mungu bado aliendelea kubaki kuwa mwanafunzi wako. Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno hili. Wakati huu na saa hii tumekuja mbele zako mchana huu tukiwa na mahitaji mengi kila mmoja wetu. Kwanza, kitu kikubwa ambacho tunakuomba mbele yako katika kutano hili, kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu, ikiwa ni pamoja na wageni wetu na hata mnenaji wa neno hili, Baba, tujalie kuwa na toba ya kweli katika maisha yetu. Tunaomba utusamee, utusamee kabisa na uandike majina yetu katika kitabu cha uzima mbinguni. Mungu wetu wa mbinguni, mchana wa leo tunayo furaha kubwa kwa ajili ya kundi hili la vijana ambao wamejitoa kukuamini wewe. Maana sio tu kukuamini, lakini wamejitoa kwa ajili ya ubatizo kesho. Jambo hili linaifanya mbingu isimamishe huduma huko kuangalia hapa Emiki Sekondari, katika taasisi hii ambayo wewe Baba uliiruhusu iendelee kuwa mahali hapa. Unakwenda kufanya jambo la pekee sana katika maisha ya vijana hawa. Sasa Baba, kuanzia sasa wabatize kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kesho ubatizo utakapofanyika, jina lako likainuliwe, tukakusifu hosana, maana uhimidiwe jina lako. Vijana hawa na wengine ambao wataendelea kufanya uamuzi, hao nao Baba wapatie kibali machoni pako. Mbele yetu tunazo kwaya, kwaya Kanani, vijana Geita.
Hawa wamekuwa watu wa muhimu sana katika mikutano hii. Wabariki mmoja mmoja, kila mmoja wao. Yako mahitaji ambayo wanayo kila mmoja wao, lakini yako mahitaji kama kikundi, kama kwaya, hayo mahitaji wapatie. Njozi na mipango walio nayo katika utume wako kwa njia ya uimbaji ukaikamilishe sawasawa na mapenzi yako. Lakini Mungu, kama yako mahitaji ya familia, wako wengine ni vijana ambao wengine wana njozi za masomo, lakini wengine wana njozi za kupata wenzi wa maisha, watendee sawasawa na mapenzi yako Baba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Vijana wa form 2s pamoja na form 4s tunaweka mikononi mwako Baba. Uliwaleta hapa kwa makusudi makubwa ya kujifunza elimu dunia, lakini imekuwa bahati nzuri wamekutana pia na elimu yako ya mbinguni, nao wanaendelea kutafakari juu ya ukuu wako Baba. Vijana hawa ambao watakaribiwa na wataingia katika kupimwa na mitihani ya kitaifa, Baba, ninawaweka mikononi mwako. Kuanzia sasa tunahitaji matokeo yaliyo bora, maana wamesema chanzo cha hekima ni kukucha wewe, na kwa sababu hawa vijana wamejiweka mikononi mwako, wanaendelea kukucha wewe, ndio maana tuko katika viwanja hivi. Hawa vijana wapatie matokeo mazuri, hata sisi yale matokeo yakitokea tukapate kukushangilia. Na sasa naona ushindi unatokea. Mungu wetu, fanya hivyo. Lakini mkurugenzi pamoja na timu yake, mtumishi wako Emmanuel Karamu, mchungaji huyu, endelea kuwa pamoja naye na familia yake. Mungu wetu, wabariki kwa njozi hii kubwa ambayo umeiweka mikononi mwao. Njozi hii ikakamilike, na ninaona njozi hii inaendelea kupanuka. Inawezekana wapeleke mpaka katika elimu nyingine ya juu. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kukushangilia. Ziko kwaya zetu, kwaya Businda na washiriki pamoja na stafu katika shule hii. Mungu wapatie kibali machoni pako. Wageni wetu wa kambi, endelea kuwafanya wajisikie vizuri. Mungu wetu, hali ya hewa tunaielewa. Tunapitia katika ulimwengu wote, tunapitia katika kipindi ambacho sio chenyewe kigumu. Baba, simama na tuliza. Tuliza hali ya hewa mpaka mikutano hii itakapokwisha. Sio tu mikutano hii itakapokwisha, lakini tuliza amani iwepo katika nchi hii, amani iwepo katika Afrika, amani iwepo katika ulimwengu, mpaka watu waseme nini kimetokea. Ni Mungu aliyeombwa, na wewe utatuliza huyu adui korona, akatulie kabisa katika mipaka yetu. Lakini waimbaji wetu, marafiki hawa wamejitoa, wengine wamefunga nyumba zao, wameacha biashara zao, ni kwa sababu ya kukutumikia. Baba, wasijute kwa kuja katika mikutano hii. Wakirudi nyumbani, amani iendelee kuwepo. Ile miji na milango iliyofungwa ilinde na kuitunza, lakini maisha yao na afya zao zitunzwe. Mungu wetu wa mbinguni, fanya hivyo kwa mkuu wa shule, chaplain wa shule na staff yote, na amani yako ikaendelee kutawala katika mikutano hii. Asante Baba, tunaamini umetusikia, kwani tunaomba kwa unyenyekevu kupitia jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, na watu wote waseme amen.
Amen.
Bwana atubariki.